Hata 400,000 au 300,000 kama hutojali.
Nipo tayari kufanya hata bure.
Wewe si unataka pesa wewe?
Sijamaanisha kwamba ufanye bure, nimemaanisha kwamba unipunguzie kwenye laki nne fulani hivi.
Mimi niko tayari kufanya hata bure kwa sababu mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Kuna leo na kesho. Siwezi nikakulipisha hela nyingi kwa sababu naweza nikapata matatizo ukatokea wewe afu ukashindwa kunisaidia. Hata hivyo ile jambo nitalibeba kama langu, yani nitalichukua kama langu, nitakuwa kama siigizi, nitafanya kama nipo, yani nitafanya kama nafanya kweli vile. Hautaamini macho yako.
Kwa vile umetaka wewe mwenyewe na umependa mwenyewe kunisaidia, basi ninashukuru.
Vipi? Hii kazi itaanza lini?
Nitakutafuta.
Ah, basi usichukue muda sana.
Sawa, usijali. Vipi rafiki yangu, lakini unaona siku nyingi huonekani, yaani unakuja nyumbani kwangu kwenye siku za matukio tu. Jamani, huyo mume kakushikilia kiasi hicho kweli? Unasahau hata mimi rafiki yako?
Amna. Sema tu niko busy.
Nina wasiwasi huyo mume wako atakuwa Mpemba.
Wala sio Mpemba. Ana wivu sana, hataki nitoke hata nje.
Aya, basi mimi nashukuru kwa rafiki yako kwa kunipatia, na natumaini kwamba mimi nimefurahi zaidi ya alivyoamua kufanya kazi yangu kwa kunisaidia.
Sielewi, sielewi, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga. Sielewi, sielewi, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga.
Hivi rafiki yangu, haya maisha anayopitia na yeye napitiaga.
Maisha gani unayopitia yanakunyima amani, furaha?
Sina baba, sina mama, sina ndugu. Ndugu niliyekuwa naye ananitegemea mimi. Najaribu kufikiria ndugu zangu wa maana kama bibi wako wapi?
Kila nyumba ina siri. Bora wewe mamako na babako wamekufa. Mpaka sasa hivi babangu anataka kunipeleka kituo cha watoto yatima
Rafiki yangu, unasema
ili nilelewe huko.
babu yangu mimi anataka kupeleka kituo cha yatima. Blandi, usikubali kwenda huko. Kwani huyu babu ana nini? Kama amekuchoka, njoo nyumbani kwetu tuishi, tumwangalie bibi yangu.
Kama babangu ananilazimisha kwenda huko, itabidi nitoroke nije kwenu.
Hilo jambo zuri rafiki yangu. Ila mimi kuna kitu kinaniuma. Kuna binti nampenda sana, sijui nampatia wapi.
Kupenda ndo nini?
Yaani hapa kwenye moyo wangu kuna binti anaitwa Dora, nampenda sana.
Wewe si mtoto mdogo, ushaingia kwenye mapenzi, sio vizuri. Mungu hapendi wasiwasi, hauendi kanisani wala msikitini. Uko mashehe mapadri wanakataza kuzini.
Maisha haya bila kumpata Dora sijui kama nitaishi.
Imefika hatua unampa maisha yako dola, sio vizuri.
Sio maisha tu, kila kitu cha kwangu mimi nikimpata nampa ili ajue nampenda.
Sasa unampendaje mtu asiyokupenda? Achana naye, mpende tu Mungu.
Blandi, ogopa sana kumpenda mtu asiyekupenda. Nateseka sana Blandi.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Hivi katika watu ambao umeamua kuwatafuta waje kufanya kazi yangu, umeamua kumtafuta yule chizi?
Kapipi, rafiki ninayemwamini kwenye mambo yangu na kunisaidia katika mambo yangu ni huyo.
Nilijua una rafiki yako mzuri Rafiki yako mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kujua nini maana ya ubinadamu. Yule asiyeweza kutunza hata siri yake, je, atatunza siri yangu?
Sasa wewe unapomlaumu unamaanisha nini?
Ina maana tatizo ulijui.
Mimi sioni tatizo lake. Tena isitoshe kufanyia kazi yako bure.
Shida sio bure. Shida ni kujua mtu anayefanya kazi. Hivi unavyomwamini na unavyomuelewa yule, anaweza kufanya kazi yangu?
Kapipi, mimi mpaka namleta rafiki yangu kwako, mimi naamini kwamba ile kazi anaweza kuifanya. Sasa sijui wewe kuna kitu gani umehisi.
Nisikilize. Una rafiki yako mwingine tofauti na yule au hauna mwingine?
Hebu niweke wazi, kuna tatizo gani? Kwa sababu ninavyomjua rafiki yangu hana tatizo lolote.
Ulipokuwa unachelewesha majibu ya kuja kufanya kazi yangu au ya wewe na mume wako, yule binti tulikutana. Nilivyomsimamisha hadi salamu kwake ni tusi. Hadi mapokezi kwake ni tusi. Sasa leo hii namuona mtu sijui ni mtu gani, yani asiyejua hata thamani ya salamu, asiyejua hata thamani ya ubinadamu, aje kufanya kazi yangu. Sasa mtu ashanitukana barabarani, ashanitukana nje, ashanitukana vya kutosha, leo hii aje kucheza sini ya kunitunzia mimi siri. Kweli inakuingia akilini kama ingekuwa ni wewe?
Mimi sijui kama mlikutana, mlisalimiana na alikujibu ovyo.
Sio tulisalimiana, alinitukana. Kwa sababu ninavyomwelezea mtu za saizi salama mzima mzima, lakini yule alishindwa kusema ni mzima au sio salama. Kwa hiyo kutokana na nidhamu aliyoonyesha siku ile, naona kama ni mtu ambaye hastahili mimi kufanya naye kazi, hasa kazi ya siri kama hii, yaani kazi ya ndani ndani ya kunichimbua, kuniweka wazi kabisa kama hii.
Lakini iwende ulimkuta kwenye mazingira ambayo labda alitoka huko walikuwa na hasira. Mimi naona tu bora ungemsamehe.
Uzuri wa mtu au tabia ya mtu haisubiri asubuhi, mchana, usiku. Muda wote nakuwa na tabia nzuri kwa sababu tayari ameelewa katika misingi inayoeleweka. Hasa yule asiyejua hata thamani ya binadamu mwenzake, thamani ya salamu, thamani ya heshima ya mtu, thamani ya heshima yake, aje kufanya kazi ya kwangu mimi, hasa ya kunitunzia siri? Hapana.
Sasa Kapipi, unadhani tusipomtumia yule, tutamtumia nani kwenda kwenu? Na mimi ndo kama nilivyokuambia, nishakatazwa.
Moja, sura ya mtu huwa inazungumza mambo yaliyoko ndani ya roho yake. Kwenye hii siri ya kunitunzia siri kwa mama yangu, yule hana hata kaba ya kunifichia kwa mama. Ina maana yule naweza kukubaliana naye nikaondoka naye kwa mama, akamwambia kila kitu. Mwisho wa siku baada ya kujenga tukawa tunabomoa. Sasa je, namchukua kwa ajili ya kwenda kunitetea nionekane mimi ni mwanaume, mama amezaa mtoto aliyekamilika, alafu nahisi, halafu yeye anaenda kunivunjia utu, anaenda kunivunjia heshima. Sasa wa nini? Kwa kama inawezekana nitafutie rafiki yako mwingine tofauti na yule. Yule sipo lazima kufanya naye kazi. Mimi naashumu mtu asiyeheshimu hata salamu. Tambua tunaenda kijijini, kule kuna maadili.
Sasa kama unamkataa yule, sidhani kama kuna mtu mwingine utampata kukamilishia kazi yako.
Lakini Merina, huyu asiyekuwa na adabu wala heshima, kwa hiyo ataonyesha heshima ya kuwa mwanamke mbele ya mama? Tambua nataka mtu mwenye maadili ujue, mtu mwenye heshima ujue, mtu mwenye kujua thamani ya mzazi wa mwenzake ujue. Yaani auvae ule uhusika wa kuwa mwanamke mwenye nidhamu, mwenye heshima. Huyu ataweza kweli? Ndio maana nikakwambia naomba nikubalie tuongozane mimi na wewe kwenda kwa mama. Lakini anyway, sio mbaya.
Sina urithi kwa baba yangu, Sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa
Huo moyo wa kujiua umeutoa wapi?
Katika hii dunia hakuna mtu niliyomwambia kuhusu Dola akanielewa.
Kwa hiyo umeona kujiua ndio suluhisho ya mambo yote au? Kwamba ndiye atakupenda? Ukishakufa utamuona wapi? Kumbuka kaburi la mtu mmoja sio watu wawili.
Ni kweli hakuna kaburi la wawili, lakini jua nakufa kwa ajili ya Dola.
Yaani unataka kuwa kama Muhehe. Maana yeye ndo anajiua akiachwa. Au na wewe mwenzetu Muhehe?
Muhehe, muhehe ndo nini?
Muhehe ni kabila linalosifiwa kwa kujinyonga Tanzania nzima, wakiachwa au maisha yakiwa magumu. Sasa sijui na wewe ni kabila lako hilo.
Nakwambia habari za Dola, wewe unaniambia habari za muhehe. Shemeji, unaweza kuzungumza kila kitu, lakini haujui thamani ya kupenda. Mimi nampenda sana Dola, hujui tu mateso nayopitia.
Lakini Konki, inaonekana una moyo wa kupenda sana. Kwani huo moyo umetoa wapi? Na mbona dunia hii ya sasa hamna mwanaume mwenye upendo kama wako? Kumpata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kama yako ni ngumu. Au watu wenye moyo kama wako hawakupata bahati ya kuzaliwa kipindi cha 2000.
Shem, kwa nini unazungumza hivyo?
Mimi ninavyozidi kupenda ndivyo ninavyozidi kuumizwa. Sasa sijui kwa nini. Kuna muda nawaza sijui sina bahati. Hasa mwenzangu unavyokata tamaa kwenda kujiua hivyo sio vizuri. Laiti ningepata mwanaume mwenye moyo kama wako, ningetulia na tungefikiria hata kufunga ndoa. Sasa sijui nitafute mtoto kama wewe.
Asante kuniokoa pale nilipokuwa nataka kujiua. Nishaanza kujua umuhimu wa kuishi hapa duniani.
Nashukuru kwa kuona thamani ya mimi kukuokoa. Ila kumbuka mimi ni rafiki yake Dola. Ulichokuwa unakitaka kwa Dola, hata mimi ninacho.
Hivi Liso, una akili kweli?
Akili ninazo, lakini hujui inavyoumiza kwenye mapenzi.
Sikupendi wewe, nampenda Dola. Unaona huu mkono una damu. Ukiushana tu hivi utasikia damu zinatoka. Ukinusa unasikia harufu ya Dola, sio yako.
Sio mbaya ukiwa unaniambia mimi kwa niaba ya Dola, kama vile ulivyokuwa unaandaa maua, unamwandalia vitu vizuri vizuri, maana hata mimi nastahili.
Sikupendi, nampenda rafiki yako. Nipo tayari kufa kwa ajili ya Dola.
Kwa hiyo ningekuacha pale ukafa, eh? Ungekutana na Dola wapi? Alafu sasa hivi unaniambia "Ng'oo." Jamani, unaniuzi. Kila siku usiku na mchana natafuta watu wenye moyo kama wako wa kupenda, afu huo moyo wako unataka upeleke kaburini, unategemea nani akupende?
Usinione mimi mjinga wa kutaka kujiua. Unaona sijipendi, sijitaki. Mimi ninampenda Dola.
Hata kama unipendi, lakini huo moyo ulionao kujiua, acha.
Liso shemeji yangu, jaribu kutulia. Ukitulia utaweza kupata mwanaume mwenye moyo kama mimi. Kupenda ni bahati, zamu yako bado haijafika. Usipende kujipelekesha pelekesha, utakufa vitoto vya 2000.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, Takupa nini wewe?
Zawadi si chochote kwangu. Mimi ninachokitaka uje wewe na mdogo wako. Sitaki kusikia waksi. Yaani nakupa wiki moja, huo umefika hapa na mdogo wako. Vinginevyo nitapanda gari nje nikutafute huko mjini ulipo.
Mama yangu upate zawadi, mwanao nimetoka mjini. Yaani kijiji kizima kijue kabisa kwamba Kapipi amerudi kijijini kumsalimia mama yake.
Yaani umekazia waksi, dress material, mimi sina shida na hivyo vitu unavyovisema. Je, ukija umekuta nimekufa, atavaa nani hiyo dress material? Kiwepo wewe na mdogo wako ni zaidi ya hivyo unavyovisema. Ninachokitaka uje nyumbani na mdogo wako.
Crazy love. Oh.
Titizo touches, baby.
Kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko hoi. Ukiniacha mwenzako watanizika,
Purchase your tracks today.
penzi lako limenoga, nimedata. Sijiwezi, sijiwezi bila wewe, moyo wangu hujiwezi bila wewe. Mimi na wewe twende mbali, tukaishi tu wawili, mimi nimeshazama kwako.
Titizo touches, baby.
Mbona umeshtuka?
Ni nani aliyekupa mamlaka kuingia nyumbani kwangu pasipokuwa na ruksa?
Nimekuja hapa, nimegonga wewe, nimegonga, nimekuita, unajua nimekuita. Hata uitikii, ndio nikafunga mlango, nimefunga mlango nikuta umelala.
Hivi zinakutosha kweli?
Sasa kwa unasema hivyo jamani?
Ni kitu gani unachokifanya hapa?
Sasa ajabu kipi hapo jamani, hujapenda au? Haujapenda?
Ndio sijapenda na sitaki.
Hapa sasa hivi nataka nikupikie chakula. Ule ushibe, sawa babangu?
Nilichokizungumza ni kitu kimoja. Tunacheza drama na sio ndoa.
Jamani, kwani mimi hapa nimefanya ndoa au? Mimi nimefanya drama. Kwani hujapenda au?
Naomba usogee huko.
Sasa usigaje jamani? Sasa si ndio naanza majukumu ya kazi au?
Su, tambua ni tunacheza drama.
Jamani, sasa hizo drama zinaanza vipi? Yaani kama zinatoka juu ya mtu zinashuka chini ndio tunaanza nazo au? Wewe umesema unataka niwe mkeo. Ndio unafanya mazoezi hapa. Kwanza natakiwa nikufulie, nikupikie, ule ushibe. Wewe sinaongea na wewe jamani. Hey jamani, kwani wewe ni kiziwi au mbona hata unijibu? Jamani, ongea basi na wewe. Ah, mimi unanichosha mwenzio.
Su, nimekutafuta kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya hiki unachokitaka.
Ah. Sasa si mazoezi jamani. Wewe hujapenda nini hapa? Mazoezi haya. Kwa hiyo unataka useme umesahau majukumu ulionipa au?
Hii sio kazi tu ya kubaliana. Kazi gani kushikana shikana?
Ah, usiwe hivyo bwana, usiwe hivyo.
We.
Yaani tukianza kufanya mazoezi hivi ndani ya siku 5 tu inakuwa nimeiva, nimekuwa mke halali.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.